Lokola yo, nani akosunga lokola yo?
Oh, nani ye, nani akosunga lokola yo miso e, miso etombwami likolo Yawe na kotatu na bonene.
Miso etombwami likolo, tokotatola bonene bwa yo.
Yemba nani ye, nani ye, nani aza lokola yo Yawe, nani akosunga lo yemba miso, miso etombwami
Nani aza lokola yo? Nani akosunga lokola yo? Miso etombwami likolo, tokotatola bonene bwa yo.
likolo Yawe tokotatu na bonene bwa yo. Kombo na yo, kombo na yo Nzambe, seko na seko, seko na seko yo kuma.
Kombo na yo Nzambe, seko na seko yokumama.
Yemba kombo na yo, kombo na yo Nzambe, seko na seko, na seko yo kumama.
Kombo na yo Nzambe, seko na seko yokumama.
Baba, tunashukuru. Baba, tunasema asante.
Asante Yesu kwa mwema, hakuna aliye kama na wewe Jehova, unastahili, unastahili Masia, unastahili kimbilio.
Uinuliwe tena Mungu, utukuzwe tena milele, sababu uko Mungu, sababu uko mwaminifu. Wewe Mungu ambaye umetukusanya hapa, wewe Mungu ambaye umetufanya kwa jinsi tulivyo.
Nani aliyekuwa kama na wewe Bwana? Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Ndio maana Bwana tunakuinua wewe ambao ni Sabaote, wewe ambao uko omnipotent, omnipresent.
Kumbuka kwamba wewe ndio chanzo ya maisha yetu, wewe ndio chanzo ya ndoa zetu, wewe ndio chanzo ya sisi kuwa wazima, wewe ndio chanzo Bwana ya sisi kuwa na familia.
Baba, nous te sommes infiniment reconnaissants, Seigneur. Ndio maana tuko hapa Baba, tunakuinua Yesu, tunabariki uwepo wako mahali hapa, tunabariki presence yako mahali hapa.
Ndiyo maana tuko hapa Bwana kwa ajili ya jina lako, tuko hapa kwa niaba yako Bwana.
Acha uendelee kutawala na kutukuka, acha uendelee kujimanifeste Seigneur, acha uendelee kujimanifeste Seigneur.
Oh Yesu, asante tena Mungu, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunasema kwamba wewe unastahili, tunasema kwamba wewe unatosha, tunasema kwamba wewe ni mwaminifu.
Wewe ambaye ubadilike Bwana, wewe ambaye unastahili Bwana, wewe ambaye unaketi mahali pa juu, tunakusifu Bwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Asante Yesu.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe uko kila kitu.
Oh, haubadilike Yawe, haubadilike Masia, haubadilike Sabaote, haubadilike Bwana.
Ndiyo maana tunalishukuru jina lako, ndiyo maana tunasema kwamba wewe ni mwaminifu Yesu.
Acha utukufu na heshima ikurudilie milele Bwana. Oh, asante Bwana, uinuliwe
Tuseme nini tena Bwana?
Unastahili Yesu,
Bwana, ubarikiwe
Tuseme nini tena Yesu?
pokea utukufu,
Jehova, ubarikiwe
Tuseme nini tena Kristo?
pokea sifa,
milele Bwana.
Tuseme nini
maana
Asante kwa yote,
Papa, kwa ajili ya wema
unazistahili.
asante kwa upendo
Pokea
wako, kwa
wako,
utukufu, pokea
ajili ya fadhili
asante Yesu kwa
sifa milele
zako?
kutupenda.
Unatosha na unaenea Yesu.
na milele, maana ni Mungu,
Tunakusifu Bwana,
Acha tena
hakuna
uinuliwe milele na
Bwana,
aliye kama na wewe.
milele,
magharibi ya
Mungu ambaye
kwa jina la Yesu Kristo
leo
umetuita, Mungu
wa
tukuabudu wewe,
ambaye umetukusanya
Nazareti tunaomba na
sababu wewe ndio baba yetu,
hapa, uishi
kushukuru.
wewe ndio
milele,
Amen.
kila kitu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu,
uishi milele, uishi milele, uishi milele,
Baba,
wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu kwetu.
uishi milele, uishi milele, ubarikiwe milele.
Ndiyo maana tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Acha tukushangilie tena Yesu, sababu unatosha, sababu unaenea.
Sifa. Yes.
Ni kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Merci beaucoup, tunashukuru Mungu kwa maabudu ambayo tumeyafanya. Mungu akubariki wewe mwabudu halisi ambao umejua siri ya kuabudu. Mungu akubariki. Mimi naona wakati tumeenda na lazima tusikie neno la Bwana, tusikie mafundisho. Ni neno la Bwana vile vile, tusikie enseignement. Wale ambao watakuja nyuma watakuta tumeendelea, maana leo tusikose kusikia ile ambayo inahitajika tusikie. Itakuwa mzuri tusikie neno la Bwana, parce que kwa programme yetu hapa 17h juste ndio walikuwa nasema tunapasha kutoka 17h juste, na tutapima kupiganisha tuone kama ile muda yetu tutairespecte. Tungali na wakati ya kutosha. Tumpatie mwalimu wetu 40 minutes ya kusimama aongee, na kisha tutakamata hata 15 minutes ya débat, na kisha ile 15 minutes 5 minutes itabakia ya kuweza kuleta makomunike, na tunalagana na tunarudia manyumbani. Kwa hiyo nafikiria kwamba ni muda mzuri, utakamata sasa biki yako na nafasi yako ya kuandikia, uandike. Ukikuwa na swali, wengi wanashindwa kuuliza kwa mikrofoni. Ukikuwa na swali unaweza andika kupapie, kama unaweza andika, unampatia papa pasteur, papa Espoir, unampatia naye atafikisha hapa kwa madhabahu kwa mwalimu, kisha atasoma kesho yako na utapata majibu ya kesho unakuwa nayo. Ni mafundisho ya wakubwa, na ndio maana sisi tuko wakubwa. Wale ambao wako wakubwa hawezi participate kwa mafundisho, Itakuwa mzuri sana utege masikio. Nisaidie basi mahali ulipo, shangilia kwa makofi, tukaribishe mwalimu wetu anaposogea kwa madhabahu, tumpokee kabisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuwashukuru sana kwa kututia moyo na kwa kufika kwenu. Unajua maisha kama uko unafanya kitu na mtu akutiake moyo, hauwezi kaendelea. Hii huduma ni nzito, na kusipokuwa watu kututia moyo kama tuliviacha zamani sana, sababu tulipoanza tu hii maono ikakuwa sa vile tunaenda ambia mapepo yote napiganisha mafamilia itufuate. Njozi ilitufuata, lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea kupambana na mpaka sasa tungaliki. Tunajua pamoja na Mungu tutashinda. Amen. Na tumekuwa katika semina yetu ya wanandoa, tumeianza tangu jana, na tunakuwa na somo yenye iko un peu sensible sana. En tout cas iko très sensible. Na jana nilipana raison tatu ya kufundisha hii somo. Na raison ya kwanza nilisema kwamba ni kwa sababu ni somo ambayo haifundishwake mu makanisa. Iko ngufu sikie mhubiri anasimama aanze fundisha kuhusu sex mkanisa. Antuke iko ngufu. Iko ngufu kwa makanisa zingine kama vile za CEPAC, juu CEPAC inakuwa na rigueur sana. Na wanakuambia tafadhali. Ya hawatachunga hata uendelee. Na wanakuambia tafadhali. Nikapana raison ya pili yenye natuma tufundishe hii somo ni kwa sababu makuple za mingi zaidi makuple chrétien, tena zaidi makuple pastoraux, makuple évangélique, makuple doctoraux, yani zile makuple ze mnajua hii ni ya ba bishop, ba archbishop, ba pasteur, yani kwa nguvu usikie balipata temps ubie wanapataka temps mumwabo ya kuzungumuza kuhusu sex. Na raison ya tatu nikasema ni kwa sababu hii question sex inaua mandoa za mingi. Gisi inaua mandoa za mingi, surtout mandoa za Kikristu, na ndo vile inasimamisha mandoa zingine. Sex. Ile ilikuwa ni maraison tatu ambayo nilipana yenye lituma tufundishe isomo, kwa sababu ni sujet vraiment na iko très sensible sana kama sisi nimeweza kuiongea. Lakini jana kwa neema ya Mungu tulianza na tulichambua pointi mbili tu. Tuliongea definition ya neno naitwa insatisfaction sexuelle na tulipana makoze zayo. Nini nafanya watu wawe insatisfait mundoa sexuellement? Unakutana mtu atosheki, parce que insatisfaction maana yake kusipotosheka, kusiporizika. Na haiko kusiporizika kipesa, haiko kesho ya pesa, ni kusiporizika kwa tendo la ndoa. Na tulisoma mashahiri yenye wengi walifikiria kwamba hii sex haiko Biblia, iko Biblia, iko. Na tulisoma kitabu cha Mhubiri sura yake ya 4 mstari wake wa 9. Ni pale Biblia iko nasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, kwa maana watapata ijara ya kazi yao. Sa pale biko naongea ni sex, mimi banaificha. Juu hii Biblia ni iko codé. Ni shie watumishi wa Mungu kuidecoder. Biblia na kwa iko ni livre yenye iko codé, tofauti na malivre zingine zetu tunasomaka. C'est à nous kudécoder Biblia. Sasa hapa nako biko naongea question ya sex. Ni wanaposema afadhali wawili kuliko mmoja watapata ijara kazi. Bo, finalement nini? Tukiingia tu kimwili wanaongea nini? Rien que le sexe. Aha, yani moto. Sasa wanaposema moto, bo, kama iko tendo la ndoa, sasa sisi tunajua tuko wanandoa, hakuna vya kufichana humu. Tunajua kama watu wakilala pamoja ni moto ndio inakuwaka faze faze. Tunajua hili. Hata baridi iko ku 100 degrés Celsius. Mais mkilala pamoja mnasikia kifukutu na mpaka vingine na madrapi banazitosha kwanza, kifukutu iko ya mingi sana. Juu ya nini? C'est parce que mnalala pamoja. Tukasoma verset nyingine Ya Mwanzo sura yake ya kwanza mstari 26 hadi 27. Mungu iko na bariki viumbe vyake. Miongoni mwa ile viumbe Mungu akaumba mwanaume na mwanamke. Tukiulizana mimi na wewe, Mungu akaumba mwanaume na mwanamke juu ya nini? Kisha après akaongeza neno moja aseme zaeni mkaongezeke. Maana yake Mungu iko naongea sex. Oro bata watazala kama hawakufanya tendo la ndoa. Si ndio badi? Inabi ndio maana jana nilisema wakati mimi ningali mtoto, nilikuwa hapa nikiona mama mwiko mimba, sikuwa na reflexion nyingine. Bo nilikuwa naona tu yake tu alipata tu mimba akapata mimba. Mimi sasa mimi nakomala na nisha kwa mtu mzima. Ndio nikasema maana yake nikiona mwanamke iko mimba, maana yake alilala na mwanaume. Nafikiri na nyinyi vile, si mnajua vile. Yaani ukiona tu mtu iko mimba, maana yake alilala na mwanaume. Na shiba pastor. Tukiona tu fio mkanisa alibeba mimba, hakuna ingine jambo isipokuwa kumtenga. Maana tusema ya maana kashakuwa karamusi, maana kanalaka tu na bagarso. Alors que peut-être ilikuwa tu horoscope tu bilifikia tu na bikafika vile. Lakini sisi tunajitia kama manake analalaka na wanaume. Na verse ya tatu ambayo tulisoma ilikuwa ni Mathayo 19:6. Hapa ni Yesu yeye peke. Kama vile chef supreme, Yesu yeye peke anaongea habari ya sex. Iko nasema aseme hawatakuwa tena mwili, hawatakuwa tena watu wawili, lakini wanakuwa mtu umoja, yani mwili moya. Banaposema mwili moya, maana ni sex ndio siko naongea. Sasa Yesu tellement ni filosofi wa nguvu, na alikuwa na Yesu alikuwa na hekima sana. Yesu ni zaidi ya wachungaji, yuko na hekima sana. Akudekode neno sex. Ndio maana akatupatia shie watumishi wa Mungu, zaidi shie ambao tunafundisha sana kuhusu familia, anatupatia neema ya kudekode, ya kujua kama hapa niko naongea habari ya sex. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuelewe kwamba sisi ambao tunafundisha familia, kwa ndugu, ni kanisa ndio tuko tunalifundisha. Kwa sababu familia ama ndoa ikipona na kanisa ndio inapona. Kama tuko nasikia na kuona mumakanisa Mungu anakuwa ma desordre za mingi sana. C'est parce que zile desordre hazianzie mkanisa, mais zinaanzia mumafamilia. Sasa ndio maana sisi Mungu alitupatia hii mzigo tuifundishe familia. Sababu mumakanisa watu wanakuya wako stressé. Mtu anaingia mkanisa iko stressé. De façon que wewe mtumishi wa Mungu atomtie moyo, umwambie nalifurahia naliponiambia niingie nyumbani mwa Bwana. Ni maneno namutia tu moyo. Mesa yenye anakumbuka vile vyenye anapitia, anakumbuka vyenye iko navyo, machozi namtoka. Sasa anakumbuka jinsi bibi yake bwana yake anamsumbua, anamtesa. Unakutana mtu yani anasikia mamesha. Malgré neno la Mungu tamhubiri Yesu nini, sababu neno la Mungu ni upanga, inakataka huku linakata na huku. Neno la Mungu inafariji, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linatunza. Kwenye mtu alikuwa anataka kufa, neno la Mungu linakiando kurekadre na kutia bati tena nguvu, neno la Mungu. Lakini atatiwa moyo saa iko ile saa, kama Roho Mtakatifu aendelee kumsaidia, saa tu anatoka mkanisa hivi, akifika kwake ama mjia, anaanza tena stress, ma stress tena zinaongezeka, unakutana vitu vinaendelea kuharibika. Ndio maana tunafundisha familia kila siku kuwaambia kwamba inatubidi tupatiane amani na furaha. Elewa kwamba amani na furaha ya mwenzako iko mikono yako. Wewe ndio uko na uwezo ya kumuima ile furaha, wewe ndio uko na uwezo ya kumuima ile amani. Ndio maana hatukuoana ili kwamba tutesane. Hatukuoana ili kwamba tusumbuane, hapana. Hatukuoana ili kwamba tuwe na tukanana manyumba, hapana. Hatukuoana ili kwamba tuwe na imana. Ni neno la Mungu. Paulo anasema musinyimane. Akaongeza pointi ya pili, isipokuwa mumepatana. Akaongeza pointi ya tatu, kwa kusudi mupate muda wa kuomba. Lakini akaongeza pointi ya nne ambayo ninaipenda sana, aseme musikawie. Donc malgré chez watumishi ya Mungu, tusiingie mafungo na maombi ya ma 40 jours kisha sous prétexte. Surtout mimi tuliwahi kufuata émission siku moja na bibi yangu kwa émission. Mama mmoja ni reverend wa kanisa, mchungaji wa kanisa, ndio ni visionary wa kanisa. Sasa ikafika kiwango yenyewe ana exagérer. Tu inafika mu niveau yenye tuko na mavipawa na makarama na madon, Sijui na mahuduma tuna exagere. Haiko tu tenge mu maombi ya 30 jours njo uprive mwenzako na sex. Hapana. Ah ah. Kama mulipatana mfanye ya 2 3 jours sawa. Mais kama mkupatana atoko mu 90 jours, mwenzako akikulomba toka kwanza mu 90 jours yako kia mserviri, au yafanya zambi na uyakosea na uyaanguka. D'ailleurs, pour votre information, ndio sa onction inaongezeka. Mimi niko naongea benishe experimenter. Jana nilimsema hapa, nilishuhudia hapa jana. Niliwahi nilikuwa niko maombi, niko naombea mama mmoja iko Texas. Mumaombi kwenye niko, mke wangu akaniitisha. Hakuna ya kukataa, aseme oh niuze kwa Roho Mtakatifu. Nauliza Roho Mtakatifu nini? Hakuna. Ni kutoka kwanza mumaombi kwa magoti, unakiwa na serviro unamaliza unarudia rebo shaka linterebo shindere. Yaani onction inaongezeka kule juu ya nini? Huku kuko kitu kinyumeacha. Lakini sisi watumishi wa Mungu wengi sana wasema unataka kunitosha muwepo, unataka kuni, unaanza kumuita na mwenzako na shetani na pepo. Juu ya nini? C'est parce que nakwambia umupatie. Alors que tendo la ndoa ni chakula yetu ya kila siku. Sijui kama tunaelewana hapo. Tendo la ndoa ni chakula yetu ya kila siku. Kila siku tunahitaji kula. Sasa tulikuwa tunaongea kuhusu insatisfaction sexuelle. Contraire ya insatisfaction sexuelle ama kinyume ya ile ni satisfaction sexuelle, yani kurizika. Na mtu anaporizika, manake mtu anafurahi, manake mtu anasikia bien, manake mtu anajisikia kweli hapa natosheka. Sasa kunaonekana ma insatisfaction sexuelle mu mandoa za mingi. Juu ya nini? Ndio cause ya kwanza tulizungumzia kuhusu depression. Tulianza na stress. Tulianza na stress tukasema stress ni cause yenye inafanya kwamba watu wanashindwa kuwa satisfait sexuellement. Wakati mtu yuko na stress ni vigumu afanye tendo la ndoa, na akifanya hata tosheka. Hata tosheka. Surtout beaucoup plus unakutana wamama wanakuwa biko frappé sana na ile. Bamama ba mingi bakishakuwa tu na ma stress mavichwa yao, en tout cas parfois anakukatalia na akikupatia anakupatia juu tu. Yaani juu tu anakupatia, me roho yake mwili wake haiko pale. Cause ya pili tuliongea juu ya depression. Na ile depression tulisisitiza sana ni cause yenye iko psychologique. Wakati yenye beaucoup plus mtu iko na mabitu mkichwa yake, mtu anapata depression inamfanya seke tendo la ndoa kabisa anashindwa kuifanya, na akifanya hata tosheka. Nilipana mifano ya mingi yenye siwezi kumbuka tena jana, lakini tuliongea maneno mengi. Niko nafanya tu revision tu ya makoze ili kwamba tuingie point yenyewe inatuhusu sana leo. Na cause ya kufuata tuliongea juu ya madouleur pendant l'amour. Tulisema juu ya madouleur. Unakutana mtu iko na madouleur wakati iko nafanya tendo la ndoa, mtu iko nasikia madouleur. Na ile madouleur inakuwa iko cause beaucoup plus wakati ya kukua préparation, ya kukua ma préliminaire. Unakutana beaucoup plus wakati yenyewe unakutana mtu bo ni kama vile hakukuwa préparé zaidi, sio hata kukuwa nataka. Sasa anajikuta deja wanaanza fanya tendo la ndoa, inakuwa vile ilikuwa ubakaji. Sasa mwa ile ubakaji bibi anaanza ambia bwana uko unanilumiza. Na jana nikasema kwamba tendo la ndoa mamili ya babibi yetu ni mamili yenye iko elastique. De façon que unakutana kwenye mtoto anapita, kichwa mtoto ni apata hapo. Sasa unakutana weye peni yako ni ya kidogo sana. Me wakati wa kumuprepare na kukuwa tayari, meme ka kidole kako kanashindwa kuingia. Na ukikaforce kuingiza anakwambia unanilumiza. Sasa mkianza fanya mapenzi na mkupreparanane zaidi sana, mwanamke alikuwa bado hayatosha ile maliquide, parce que ile liquide ndio inaliberaka njia, ndio inafungulia mwanaume njia ili kwa mwanaume aingie, unakutana kila kitu kinakuwa kizuri sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na pointi ya kufuata yenye tuliongea aussi juu ya absence ya orgasme. Mnajua orgasme ni nini? Orgasme ni ile tunaita kileleni. Wakati yenyewe watu wanafanya tendo la ndoa, mwanamke anafika kileleni, yani anatosheka, anasikia bien, anadégage ile maji Tulisema kwamba mkiuno mwanamke mnakuwaka mai, na ile mai wakati yenye haitoki inamkrea kabitu mwa mule ndani, inamkrea swate vivimba, inamkrea maladies mazima zenye banganga wana maîtriser mzuri sana. Sasa inabidi mwanamke wakati wanafuata tendo la ndoa adégage mai, yani afike kwa orgasme mpaka inaweza fika mu niveau yenye anakupatia na anakufungulia na siri yenye inakuwa kwa roho yake. Ndio unafika mu niveau unakutana ba mama wengine bakishafika kwa orgasme banaanza tapa bwana yao, anamwambia merci, anamwambia asante, antuka ulinifikisha, antuka unanifanya bien leo, antuka nafurahi, na munalala busingisi na maono munaipata kabisa na munasikia bien. Yaani mwanamke alifika kwa orgasme. Na pointi ya kufuata tuliongea usi juu ya diminution du désir. Wakati kunakuwa diminution ya désir inafanya ce que kunakuwa insatisfaction sexuelle. Wakati désir haiko ya mingi, yani ile haja, ile hamu, wakati mtu hana hamu ya mingi ya tendo la ndoa, unakutana kunakuwa insatisfaction sexuelle. Sasa inatubidi wakati mwingine tuwe na kuwa na haja ya kufanya tendo la ndoa. Na hii ni probleme yenyewe inazoonekana sana mu mandoa, si tu kwa mama. Niliwahi saidia ndoa moja pale Bukavu ambao walikuwa biko na wita ya mariage. Wakati mimi nafanya visite pastorale ile kufika kwao, kumbe mwa ile asubuhi tu ilikuwa asubuhi ma 9h 10h. Mtumishi wa Mungu anabajua basema hapa juu tuko. Basi seme oh mchungaji alienda kutuongea kule. Mimi nafika mumwabo wananiambia, Pastor, Mungu akubariki kwa kufika. Nikamwambia nini? Asema haki hivi tu unafika. Maana kila kitu kinakuwa réglé. Nikamwambia tatizo nini? Asishi tuko na problème humu, tuko na wita ya mariage. Na hii wita ya mariage hakuna siku yenyewe bibi yangu ashaniambia tufanye tendo la ndoa. Ndio mwa hii wita mi peke ndio mimi namulombaka, na mara mingi namulombaka na naniima. Ni kesho tu mwa niliuliza bibi. Sasa mama niambie, bibi bwana anasema ni kweli ama haiko kweli? Sasa ndio papa ni kweli. Kama sasa ulitoka kweli juu ya nini? Esko unaweza kwa niambie nini tumako naolewa? Ndio papa, mimi najua Mungu anisamee. Nikamwambia sasa hakuna vya Mungu akusamee. Mwenye atakusamea kwanza ni huyu Bwana. Najua kusamee. Donc mimi nikitoka tu, nikitosha tu miguu yangu hapa. Neno ya kwanza tatosha mkinywa yako. Papa niko na bezo yako na twende kule. Na munaenda kule na unamupatia mzuri sana, mwanaume anafurahi mpaka aseme Bukavu yote setatwa. Nashukuru Mungu kwa sababu nilipata témoignage baada ya mimi kutoka. Kuanzia mpaka hivi sasa niko naongea. Bibi nana asa anaanza muka hata usiku mazero ere anatikisa bwana. Juu unajua shiba naume shi tunakuwa shi tuko ma automatique. Eshe ilombaki mpaka batu charger, ailombaki aseme mpaka batupulize, ailombaki aseme oh mpaka batuingize ma préliminaire za mingi. Ma préliminaire shi Mungu alikuyaka nasha tupatia ma préliminaire. Donc mwanaume yeye ato mulamushe 0 r. Yeye ni automatique, ni papa ale na mache naanza. Tofauti na banamuke. Mwanamke ukimsisimua usiku kama toka mwa usingisi yake, vitu vinaharibika. Akwambia oh hapana, chunga asubuhi, oh nini na nini, bilele vikarudia. Sasa ile ni magumu. Sasa ba mama, Mungu awasaidie. Ile upungufu wa haja iondoke katika jina la Yesu Kristo. Yaani mwanze kwa nalomba na nyie baba, papa, tunapendaka watulombe. Dairi hakuna yenye inafanyika ya mzuri sana. Unakutana bibi yako ndio alikulomba. Unakutana hamu iko ya mingi na courage na force. Alikuwa anafanya moya, me kama ndio mulomba atafanya tatu. Jua ndio ulimulomba. Lakini kama yeye ndio alianza kukulomba, le contraire tena alikuwa yuko na kulomba na uko na katala. Chakula cha mtumishi wa Mungu jana akatupatia kaswali hapo. Unakutana mwanaume ndio anaanza lomba mwanamke. Mwanamke anajikatalisha, oh hapana niache. Naona, unaona, naona. Na hii manyumba yetu ya Kampala anaanza zingisha watoto. Oh watoto yuko watuona. Oh watoto yuko tusikia. Oh sijui nini na nini. Oh ngo watoto balale. Kisha sasa na finire kuanza fanya. Yeye ndio anakuwa wa kwanza kwanza kwa nalalamika. Oh butamu unasikia bien. Endelea sijui nini na nini. Kisha baadaye anakasema wa kwanza yeye. Oh mimi siatosheka. Sasa unajiuliza, huyu mwanamke yuko na katala. Me butamu inamkuia, yeye ndio anakuwa wa kwanza kulalamika. Alo, Mungu asaidie ba mama.
Tendo la ndoa mimi naiongea kila wakati na sitachoka kuiongea sababu base ya kila raha, yani nikiongea base naongea mimi hata source ya kila raha ni tendo la ndoa. Jana nikasema hata bakwe balikutenga mkanisa, apostle ananitenga, naambia kuanzia leo tunatangaza kujitenga ya Pastor Kano, bananitenga. Sawa, ina shida. Sasa bananitenga mkanisa, mimi narudia kwangu. Sasa mimi nenda kwangu, tunikana na bibi yangu, tunaongea mapenzi mapenzi, ananipatia raha. Mimi nasahau matengo. Bila ya matengo mimi nasema bibakiri kwa Apostle Josue, mimi naendelea na bibi yangu na raha na maisha yanaendelea. Siku atajisikia atanitengula. Lakini bahati mbaya walikutenga mkanisa, so nafika kwako. Na wanakutenga mara ya pili. Yo yo yo, utasikia stress itakuongezeka, utatukana watu yote, utachamba watu yote, kila mtu utamwona ni mubaya. Juu ya nini? C'est parce que banakuima kwenye kuna pasha kupata raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana wanandoa. Tukaongea cause ya kufuata ilikuwa ni mablocage na mamaladi zenye zinaweza kuwa ziko entraîner na mafatigue. Tunajua shie bote kama tunatumika ndio, tunajidebrouiller huku na huku. Inafika muniveau yenyewe unakutana watu wanachoka. Ulishina mkazi huko nafanya uchuruzi fulani ama mavoyage, unajisikia uko abati sana de façon que nguvu na force ya kufanya tendo la ndoa antuko nakutana hakuna. Na wakati mwingine kwa kutaka kuridhisha mwenzako unakutana bwana alikuwa safari anarudia. Nikamate mfano, nafunga macho juu wengine wasisana sema hivyo ndio niko naongea. Acha nigeuke mambo ya huko. Unakamata mfano, unatoka Uvira. So unatoka Uvira, de Uvira mpaka Kampala, ujimagine tutapanda gari ngapi? Si mnaelewa ile njia? Utatoka kwanza Uvira mpaka Bukavu, Bukavu mpaka Goma, Goma, ama utapita Rwanda, Gisenyi, unakamata kile kibasi kama ni Kajago, kama ni ka Trinity, kinakutembeza kama ni usiku mzima ama kama ni mchana mzima mpaka usiku. Unakifika kwako ulishachoka wewe wote. Na bibi yako anakuhitaji. Na siku mingi hamuonani, unakuwa obligé umupatie, mais hautatosheka na hautamtoshelea. Juu ya nini? Juu ya fatigue. Mais saa yenye ushapumzika après 2-3 jours, ndio unamupatia mpaka bibi anasema ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Juu ya nini? Sababu anafika kwa nafasi. Bandugu na bamama bakifika kwa orgasme, banaimbaka manyimbo za wokovu zenye zina manoti. Aba mama mubaone tu hivi bako wapole hivi mkanisa, sasa ile match haiko. Ao lo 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 lo, ni ba mama bazuri sana. Mesaya ile kitu. Na mimi napendaka ile manyimbo ya wokovu inakuwa ya mzuri kwa sababu ni manyimbo za mbinguni. Za mbinguni zenye hazimbiwa saa yote. Nyimbo za mbinguni hazimbiwa saa yote. Na zile nyimbo nazo hauwezi zimba n'importe quand, hauwezi. Unazimba sasa unajazwa. Ninaletea baba pression. Ni yale tulizungumza kwa mafupi jana, na muniruhusu leo tuingie kwa somo letu. Sababu thème yetu nasema juu ya insatisfaction sexuelle, cause, conséquence, na tunapana dawa, yani remède. Mungu anataka usiendelee kuishi mu insatisfaction sexuelle. Mungu anataka uwe natosheka. Mungu anataka uwe na rizika. Mungu anataka uwe nasikia raha, uwe nasikia amani, uwe nasikia utamu ya kufanya ile kitu kila wakati. Haiko zambi. Sababu jana tulisema tendo la ndoa ni chakula yetu ya kila siku. Logiquement, mu sens normal, tendo la ndoa inapashwa fanyika 4 fois par semaine. 4 fois. Donc tukisema kama mtakuwa anafanya kila siku du lundi au jeudi, mnapumzika vendredi, samedi na dimanche mnaenda kumwabudu Mungu, Mungu anawapatia nguvu ya kufanya ile kitu. Lundi match inaanza, mardi, mercredi, jeudi pause tena. Vendredi tena mnapumzika, mnakamata kipindi ya maombi pale ina probleme. Samedi tena mnakamata mafungo ya maombi kwambia Mungu tureanime tena, tutie nguvu tena. Ale dimanche tena mnaabudu Mungu. Lundi tena ni chakula ya kila siku. Tendo la ndoa inajenga roho, mwili na nafsi.
Tendo la ndoa. Watu ambao wanafanyaka tendo la ndoa régulièrement abazekai mbio, na wanakuwaka na chance ya kuishi maisha marefu, na wanakuwaka na chance na pourcentage ya mingi ya kurésoudre maproblème yabo mbio mbio. Tendo la ndoa iko parmi ya masolution yenye nakuwaka na résoudre maproblème mandoa. Tendo la ndoa. Mimi ninajua kabisa ndoa yenye kivurugana bakifanya tu Bwana anasamehe pale pale. Haita noma magymnastique au vinene vikarudia, hakuna. Anasahau, yani anakuwa kama Mungu na anasahau kama bibi yake alimkosea jana. Mimi ninajua. Sasa na weye inabidi iwe parmi ya maexercice zako. Tuongee kuhusu ma conséquences. Wewe mwenyewe Mungu alileta hapa. Mungu anakuleta hapa ili kwamba akusaidie. Tujue kama insatisfaction sexuelle iko na consequence. Wakati yenye hautosheki, wakati yenye sexuellement kabisa hakuna furaha yenye uko napata, consequence ya kwanza yenye itakuletea ile insatisfaction sexuelle ni infidélité. Ninaposema infidélité, tena inakuwaka beaucoup plus infidélité yenye iko non souhaitée. Juu kuko infidélité yenye iko souhaitée, unakutana mtu alitaka yeye peke akuwe infidèle, na kuko infidélité yenye mtu akutaka. Wakati mtu anaoa mu maisha yake petene kutembea kwake na Mungu, aliwahi kuambia Mungu, Mungu ukinibariki ndoa, ukinipatia bibi, ukinipatia bwana, nitakuwa mwaminifu maisha yangu yote. Na kule kukanisa sasa nakia tubarikia kwa ndoa. Tunasemaka nitakupenda kwa raha, kwa shida na raha, nitakuvumilia, na wengine bana exaggerer, nitakubeba na kumgongo kigonjwa. Si tunavisemaka, si mnakumbuka? Tunavisemaka. Lakini tukiulizana sai, eske bibi yako akigonjwa, bwana wako akigonjwa, eske kweli unaweza kumbeba kumgongo kweli? Sasa kisi unakia kutana shibi tuko na mabibi banene. Mfano bibi yangu akigonjwa. Bo, nikisema kama naomba kumgongo maki mimi nasema bongo. Me mgongo yenye naombeba ni msase gani? Ni kumshindikiza, kumhangaikia, kumuitia hata gari, moto. Me ase mgongo ya mgongo fiziki ni mutia hapa. Maki mimi nasema bongo. Juu kwanza atanivunja. Na sana nivunja, vitu vinaharibika. Sasa maana yangu ni nini? Yeye natuma mimi naongea hii neno. Ni kutaka kusema tuliwahi kuongea kwamba tutakuwa waaminifu. Ile neno tuliwahi kuisema na tuitimize. Oh, ndakupatiaka kila siku sitakuimaka, meleo unaanza muima. Oh, ndakuwa nakufurahisha kila wakati, meleo haumfurahishi. Sasa ile kusipomfurahisha, kusipomsatisfaire sexuellement, inamfanya akuwe infidèle. Infidélité yemi naongea inaweza kuwa iko infidélité de parole. Unakutana hata kwa maneno yake haiko tena mwaminifu. Alikuwaka na kuambia na alikuwa anasemaka atakuwa anarudia 17h 18h, mais anaanza fika 20h 21h. Alikuwa anakuambia na alikuwa anaweza kupromettre kwamba atakufanyia kitu fulani. Mejua huko na musatisfaire sexuellement na kile kitu kenye aliweza kupromettre akifanyi tena. Na kuna infidélité mais tena yenye kwa infidélité sexuelle. Anaanza tafuta bengine huku nje. Anatafuta bengine huku nje benye batamurizisha, benye batamufurahisha. Juu ya nini? C'est parce que bibi ama bwana mwenye iko naye amusatisfaire tena sexuellement. Bon, sijui kama gisi mimi nishaka sikia na kuona, ni histoire niliwahi kusikia. Bibi anaacha bwana, ubie anasaliti bwana mwenye iko na gari, nyumba, kila kitu, na mpaka bwana akamuzia na gari yake ya kutembelea, akienda msoko anaenda na gari, yani akienda kama anakia kanisa hivi, kama ni kuseni na hivi anakia na gari, lakini ikafika mu dimension yenye ule ule bibi mwenye bana disponibiliser kila kitu, anaenda lala na mtu wa kazi wa mwanaume. Walipo eseye kuuliza ule bibi, nini unakosa kwa huyu bwana? Anamwambia huyu bwana, tangu tunaoana sijawahi kusikia utamu ya tendo la ndoa. Mungu mnanisikia bwana ndoa?
Sasa ukiona bwana yako, bibi yako iko infidèle, usikuwe mwepesi kulalamika, oh bwana yangu. Na bahati mbaya una généraliser na wanaume yote au una généraliser na wanamke wote. Hapana. Jicontrôler wewe kama vile bibi, kama vile bwana. Eske hii tabia ya huyu bwana, eske iko minjo ni kwa la base? Eske iko minjo natuma bwana anakuwa infidèle hivi? Eske iko minjo natuma huyu bibi ama huyu bwana anaanza kujicomporter hivi? Parce que kuna kwamba infidélité yenye iko non souhaitée. Mtu akutaka akuwe infidèle, mais anajikuta anakuwa infidèle. Ile ni conséquence ya kwanza. Na ile infidélité unakutana yake inaleta magonjwa, unakutana inaleta maproblème, mablocage mandoa. Ndio unakutana ndoa ni vurugu kila siku, ndoa inakuwa habaendelei, ndoa sijui inakuwa kwa juu ya nini? C'est parce que kunakuwa déjà infidélité ndani ya ile couple. Conséquence ya pili ya infidélité, ya insatisfaction sexuelle ni absence d'orgasme pendant les rapports sexuels. Wakati hakuna orgasme, wakati hakuna ile kileleni, kila mara kileleni hakuna, mwanamke anayua hata tufanye na huyu papa hakuna. Daira atanichokoza. Sasa yenye bwana ashamaliza, bibi hapana, sasa ndio anaanza, yeye hayaanza hata. Donc hayaanza hata, bwana ashamaliza na ashaanza nguruma ukitanda pale. Sasa bibi anamwangalia, angalia hiki. Sasa anakia tunichokoza na hakuna kitu. Kisha kesho tena kesho nikimkatalia anaigeuza muhali. Juu ya nini? Mwanamke afika kikorgasmo. Ndio maana bapapa tuko na kazi. Na ndio maana mimi nazoea shauria ba jeune, attention avec les rapports sexuels avant mariage. Uko unajimaliza nguvu yenye itakia kuservire mume wako mbele ya wakati. Sasa na nyie ba mama, inabidi wakati mwingine muwe nasaidia ba papa. Deja ukishajua point fort na point faible ya bwana yako, msaidie. Msaidie musanse gani? Acha ni réserve entre parenthèses takiongea muremedi, lakini acha nitriche kidogo. Unamsaidia musanse gani? Ukiona kama bwanangu yana akipiga tu kale kamoya, mie na ndoo iko sababu vile sianza. Wewe anza jiingiza mbele ya wakati. Psikolojia yako ianze kujiambia kama niko na besoin ya tendo la ndoa. Ya pili, anza kufanya ile mapréliminaire yote, anza kumgusa, anza kumtoucher partout. Mais attention avec les sucer, usimusise. Jana tuliongea na tukaisisitiza tukapiga kwa msumari. Kusucer pénis ou bien vagin haiko non seulement ni makosa mais ni zambi. Donc kama kwa banifanyaka utoke mwa semina na kama kusucer pénis ama vagin ni zambi na ni mubaya. Donc fanya tu ma préliminaire zingine, jiandae mwenyewe, ujitayarishe mwenyewe kama mwanamke, ili kwamba sasa yeye anakia kuingia na unamsaidia na yeye pia na unajisaidia na wewe. Jambo la pili, wakati anamaliza ile ya kwanza, wewe ndio unataka anza, mulamushe tena. Maana yake anza ma préliminaire ya zéro. Notamment panguza hai, kamata mshwari ili vile mnavyo sitabafundisha hapa sasa hivi. Kamata mshware, tia mumai ya moto ama mai yenye iko tiède, kamula hayo, panguza hayo. So na panguza hayo mzuri tena mnaanza ma préliminaire mzuri ale na ndio mnaendelea. Juu ile ya pili ama ya tatu ndio sasa inakawiaka, ndio unajikuta naona unafika kuna nafasi, ndio unafika kwa orgasme, naona imba manyimbo ya wokovu yenye ina manimero. Bwana Yesu atusaidie sana. Napenda mafundisho ya wanandoa sana. Sio tuko kiroho hapa sasa hivi. Yaani hapa ni kama vile niko naongea bila nusu tu mipeke. Nia viwahusu. Nia viko vyenu. Lakini naamini mafundisho iko naingia. Na mko mnasikia. Mungu awasaidie. Nilisema kwamba Mungu aliumba hii kitu ni kwa raha zetu. Ba mingi wanasema Mungu aliitia juu tu tukue na zala. Hapana. Kuzala inakuwa deuxième position. Deuxième position. Ndio maana kwa watu wenye biko mature, hata kama abazali, hawezi achana. Hawezi. Ndio maana ya kwanza ni kupatiana raha kwanza tendo la ndoa. Ya kuzala binakia nyuma.
Mungu akiwabariki watoto, Bwana sifiwe, mnazala, amina. Na kama kuwapatia yale, safari inaendelea. Tusiteleleka, tungeulizana hivi. Juu ya nini mama mwenye alifishaka bwana kama ashafikisha maage par exemple ya ile ya kusipokuzala, ndio mnaita nini Mfaransa? Menopause. Akishafikisha maage ya menopause, me anaweza tamani aolewe tena. Na sana aolewa, anaweza tafuta musumba wake tu moya ama kishakoshi kake kimwa papa mwingine masha zeka mwenye alifisha bibi. Na unakutana wanaoana, abana beze baende bazale. Abia kuzala abiko tena mkalikile yabo. Penye yuko mkalikile yabo ni ile kupatiana raha tendo la ndoa. Ndio maana comprendre kama tukiongea na tukifundisha mkanisa hatuyafanya zambi na tuyaanguka. Juko wengine wanazaniaga sisi tunapofundisha mafundisho kama na hizi, wanatufikiria sisi ni wapagani. Pour votre information, niko muombaji. Hapo kwa mnaniona. Yaani hapa niko kiroho. Yaani usifikirie sema huyu ni mpagani Mungu akafundisha habari ya sex kwa madhabahu. No. Kwanza Apostle Joshua angeweka niko mpagani angenishimamisha hapa. Ndio ananijua. Lakini anajua anaona ni mtumishi wa Mungu ninamwamini pia fundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Consequence ya pili. Ya tatu, ya pili nisema ni absence ya orgasme pendant les rapports sexuels. Ya tatu ni augmentation de stress. Yaani conséquence yenye insatisfaction inaletaka mundoa, conséquence yayo ni stress kuongezeka. Stress kuongezeka. Surtout ba mama. Ba mama wako terrible sana. Mama tu kama tu kumtoshelea, yani stress inaongezeka kuzidia gisi ilikuwa. Na naanza waza na vingine na maprobleme mengine na viwaza tayari na hakuna tena iko nanifanya hakuna, ndio stress inaongezeka ya zaidi. Nyamu ya wai kuona, bo sijui kama nyinyi mshakutana na ile ka omwe mimi nishaka iona. Uko mkazi, unatumika na wenzako wa kazi, unakutana shefu asubuhi, ubie mwenzako wa kazi, ubie mwenzako mtumishi, anakuwa asubuhi mkazi. Unakutana mtu kwa mkali mkali. Angalia baba, iko hai. Kama ni mwanamke iko directrice, unakutana mama kabisa anajifanya mkali mkali, autoritaire, mwa ngufu ngufu. Me ukijaliwa neema kumzogelea, sio uko namuuliza, anakufunulia siri. Anakuambia mimi nateseka mume wangu. Bibi yangu hanipati haki. Ama bwana yangu. Anakosa mwenyewe anataka kulomba conseil, kumbe kuna kuinformer gisi iko. Bwanangu mie ndipo tunaoana ama hii mwezi mzima maraba hakuna. Antukani kwa jiuliza kama ni nini? Kama ni mloga. Maana tunataka tukifanya tu akichomeka tu pa na namwanga. Hata nimulamushe wapi? Kisha jiuliza kama nifanye nini wapi? Ndio tenda kuelewa. Maana huyu mama iko mkali sana leo, ndio kule kwake vitu haviendeki. Pourquoi? C'est parce que kuko insatisfaction sexuelle. Lakini kama mtu anatosheka au anatoshekaka sexuellement mwake. Bandugu, mimi nakwambia hata mkanisa unaona kama mtu yuko anaingia mkanisa niko akiwa anaimba nyimbo ya wokovu. Anakwambia yani anaanza ona kama mbingu zitamtembelea leo na yafika hata mkanisa. Juu ya nini? C'est parce que alikuwa anatosheka. Na mtu kama atosheki sexuellement hata maono haipataki. Hata ndoto, Mungu anataka kuzungumza kuhusu ndoto. Utalota vindoto vimwa vya mubaya. Utalota ndoto kwa kukimbiza, utalota ndoto kwa kulisha mama nyama, masombe, utalota ndoto sijui. Yaani vimwa vya mubaya sana juu ya nini? Na psikolojia yako nakwambia kama haukutosheka. Mimi niliwapatia mfano kama hapa jana, japo kwa kalichekesha watu, lakini ni ukweli. Nilipata maono mpaka sasa nilipigia mchungaji wa Bukavu akaniambia Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Ile ni maono, ni amina. Juu ya nini? C'est parce que vitu vilikuwa viko mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende haraka ili nimalize consequence ya ine. Ya kwanza nisema ni infidélité non souhaitée. Ya pili nisema augmentation d'orgasme pendant les rapports sexuels. Ya tatu augmentation de stress, na ya ine ni provocation de tension durable. Provocation de tension. Mimi nafikiri mnaelewa terme tension, mnaelewa tension ni nini? Pressure très bien. Nasikia watu wanakuambia so mama yangu ama kaka yangu ama bwana yangu Ashagonjwa pressure, ashagonjwa tension, de façon que ça kisi pe ya soname shemasi mwa pale Bukavu balipigia simu kwamba anakufa. Alisikia tu hii mamilioni iko na jalia Bukavu ya mabombe, alisikia tu lubombe unalia buu, tellement kiasha kwa na pressure ile tu kusikia kile kimulio na ndio kuanguka na kaenda. Sasa insatisfaction sexuelle ndio na provoka ka tension. Unakutana mtu ashakuwa na matension non seulement ya kuwaza sana juu ya ma stress, non seulement ya kufikiri sana ya masusi manini na nini, mais inakuongezea tension inapanda yulu. De façon que ka problème kadogo kanaweza kukupeleka. Déjà muna comprendre kama avec moi kama hatuna droit ya erreur mundoa. Hatuna droit ya kufanya wenzetu wako na ma stress, wako na matension. Hatuna droit. Ndio maana Paulo akasynthétiser hivi vyote mimi naongea hapa saa hii, akasynthétiser na neno moya, msinyimane. Paulo mimi namuitaka non seulement apôtre des apôtres, mais mimi namuitaka l'homme le plus sage à part Salomon mu Ancien Testament. Jukuko maneno zima Paulo anaongeaka. Parce que mimi nazoa shauri hata watumishi ya Mungu, ukipenda kuwa trop spirituel, donc ukipenda kuwa kiroho sana, soma mabarua za Paulo. Utakuwa kiroho sana. Sa Paulo naye akasynthétiser ile tusinyimane. Affaire ya kuimana tendo la ndoa huko unafanya zambi. Parce que hautimizi maandiko. Na utajifariji, unajitia moyo, mais huko unaenda ndoro ya maandiko. Lakini ukitamani kuingia mu maandiko, timiza yale yenye Mungu anahitaji. Kuna wengine wanaweza kusema no, mimi napendezwa kwa parmi makristo, mnaweza uliza. Sasa kama mtu iko na ma stress, kama mtu haiko bien, kama mtu sijui akili zake ziko sawa. Oh, kama mfano, kama mtu anagonjwa, niseme mtu anagonjwa lakini haiko mgonjwa kumpeleka hospitali. Niseme unagonjwa tu nasikia kichwa na kuluma. Eske kichwa kuluma na tumo servir mwenzako? Mo tuambiane ukweli, tuko bana ndoa. Unasikia kichwa na kuluma, ndio kichwa na kuluma. Ndio natuma uime mwenzako. Ndio kichwa na kuluma. Ama nikamate mfano wa mama yetu saba kwa biko wanapiga ile kupiga tu akalungula kumkono. Mama anageuza inakuwa ndio motif. Oh, aone kisi mimi nalungula, sasa unaweza niambia tufanye. Kulungula tu nayo, kulungula kumkono sema tusifanye. Tu nalungula. Okay, tulizane. Eske kufa watafanya kidole? Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ba mama niko napigilia marto kusema kwamba kwa jina la Yesu mwache ile pepo. Na mko na tubu zile zambi, sababu ni mazambi mnafanyaka. Nyinyi mnafikiri kama ni sawa, na kuna wengine ba mama wenye akili zao sijui kama zilivoyage kama Yaani juu yuko na ka problème kadogo entre na bwana, inakuwa njo mwaye ya kukomesha bwana. Ale sizo. Anafunga miguu. Hata bwana mbembeleze ae, niache na usikie haya, hatuko bien, kisha ananiambia tufanye. Sasa hatuko bien. Peut-être hii kusipokuwa bien tatuma tunakuwa bien tukifanya. Amen. Tendo la ndoa iko parmi ya masolution, ina résoudre kama problème za mingi sana, za mingi sana. Za mingi sana. Donc en dehors ya tendo la ndoa kukua dawa ni plaisir yenye Mungu alitupatia ili kwamba tufurahie uumbaji na wokovu ambao Yesu Kristo alitupatia. C'est pourquoi sisi mapastors na maapostolo hatuwezi weka mchungaji kwa kanisa kama hana bibi. Na akikuwa hana bibi, baada ya mwezi mmoja mbili tunamwambia oa. Zaidi msepake. Napenda community ya CEPAC ndio na kwa hiyo matata sana. Msepake hawezi fanya rere kukuombea na uyaoa. Hawawezi. Juma na hiyo ni madega ndio utaenda fanya. Bana hiyo très bien. Juu banaamini na kujua kama uowi, yani vitu vinaenda haribika. Ndio maana tuko obligé kupatiana raha na amani ndani ya ndoa. Kwa kufanya nini? Kwa kusiponyimana. Na hapana uko unapatia mwenzako saa mwenyewe, bo uko na monea huruma, bo okay nikupatie tu basi. Hakuna vya basi. Hakuna vya basi. Mupatie arizike na atosheke. Usimupatie kisha kukue ma insatisfaction sexuelle, hapana.
Juu itamuprovoke vya mingi matension isha watu washakuwa sijui bichwa chako namna gani, utamuprovokele vingine. Surtout shi watumishi ya Mungu wanakutana, niwaze huduma, niwaze kazi ya Mungu, niwaze renti, niwaze sijui watu watakula, na nikuwazie wewe peke kisu utavala na kukula. Kisha ndo niime tena. Bon, mjitie kuna nafasi yetu. Mfano ni mfano tu nakamata, tuna renverser bitu. Nyie ba mama mkwe banaume na shi banaume tukwe ba bibi. Kisha na mimi niko na kuimba. Yaani unajikuta veke ma responsabilités za mtu iko nazo. Mtu uko nawaza kazi ya Mungu, surtout ba visionnaire, Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu mzee. Uko nawaza huduma kisi itapanda yulu, kisi huduma itaenda, uko nawaza kanisa, wachungaji wengine biko naombea mahuduma yao, kisi kazi ya Mungu, watu ya Mungu watabarikiwa. Kisha mama naye na permettez-moi le terme, na bujinga entre guillemets anaenda kuimba. Yaani kwanza ulishawaza vya mingi juu ya huduma, juu ya kazi ya Mungu, juu ya kazi, juu ya maisha. Unatamani sasa yeye ndio akie kupumuzisha, kupatie raha. Yaani adestresse vile vyote avitoshe. Asahau kama ulikuwa unawaza juu ya kazi ya Mungu. Mimi anakuima tena. Njoo tension inafanya nini? Inaongezeka. Ndio maana mimi nazoea sema kila wakati na mimi naiongeaka waziwazi. Kama Mungu anitika kamba kushingo, siwezi kuwa mchungaji wa kanisa. Siwezi. Amweke Mungu yeye peke anitika kamba kushingo, anaambia mwanangu ni mimi nimekuita, ni mimi, hapo ndaitika. Mimi aseme tu hii sema tu anajitafutiaga tu, oh anapigania naye mchungaji na mimi niko mchungaji. Wewe utakufa mbele ya wakati. Utakufa na utaacha familia. Mungu akikutia kamba kushingo, sawa, amina. Juu kazi ya Mungu, Mungu akikuita na nakuita, sawa. Juu mkazi ya Mungu, muhuduma mchungaji, muko matatizo makubwa. Amen. Kisha pamoja na ile vita yote yenye unapitia mkazi ya Mungu, mkazi yenye uko unatumika ya mikono, mwanamke nana anakuima. Na anakupatia sasa mwenye apendi. Mshakaona bo. Heureusement nyie baomu nyie iba concerne bale ba nje zaidi. Unakutana batu biko wanafanya tendo la ndoa, bibi anageuka kibambazi. Yaani anampatia tu ale malizia huku. Malizia kule, mimi usiniuzi. Yaani raha hakuna. Haifanyi vile aseme mkadra position, haiko position. Anataka mwambia usiniuzi, sipende hata nikuangalie, maliza tu kuno niache utoke uende. Jana nikasema hivi, wakati watu wako wanafanya tendo la ndoa, mbingu zinadelegaka ba malaika. Inazunguluka ile kitanda yenu. Ndio maana ukisoma maandiko, Biblia inasema na kitanda chenu chiwe, malazi yenu yawe. Maana yake nini? Sasa unaanza kufanya tendo la ndoa, mbingu zinadelega kama malaika, zinashuka, zinawazunguluka pale, ziko na wasekirize. Surtout kama Mungu iko na objectif ya kuleta munaziri juu. Bo, nafikiri ni mafundisho mnajua, iko mpaka niwafundishe. Banazi, baba tu unasikia kama ni munaziri, anakuwa malaika. Inakuwa ni malaika mwenye Mungu anatosha mbinguni, anakuya kumuvalisha mwili mdunia. Ndio wanamuita mnaziri. Sijui kama mnajua ile. Bo, ni mafundisho kama mimi na mnaelewa juu mko watumishi wa Mungu na wajakazi. Maana yangu nini? Yaani wakati watu walikuwa wanafanya tendo la ndoa, Mungu mu plan yake, mu mission yake anajua. Anajua mtoto mwenye mimi natamani ni azalike, atanifanyia kazi fulani. Sasa atapitia kwa hii couple na hii couple natamani ndio mzale. Panda rapport sexuel, Mungu anadelege malaika kutoka mbinguni inakia na wazunguluka. Mnakuwa mko nafanya tendo la ndoa mzuri na raha na amani, mnaimba yasho na batoke na bakatika, mnarudilia mareto verso ngambo na ngambo, mnaimba manyimbo za wokovu na mnalala usingizi na maono. Mungu akubariki mama kwa kusema amina. Amena. Na maono mnaenda kabisa. Siku moja nilichelewa kukanisa, nikamwambia mchungaji wangu, baba unisamehe. Nilichelewa. Maono yalikuwa makubwa. Mchungaji wangu anakumbuka. Nilifika shaka naambia, pastor, mbona unachelewa? Na baba unisamehe. Leo nilichelewa, maono yalikuwa makubwa sana. Maono yalikuwa makubwa. Maana yangu ni nini? Ni kutaka kusema kwamba wanandoa Mungu alitupatia, ce n'est pas pour rien Mungu alicreate hii kitu. Mungu anatamani raha na amani ionekane. Tuingie rapidement kwa maremedi.
Solution ya insatisfaction sexuelle. Ninajua kama huenda mundoa yako nayo iko na hii problème ya insatisfaction sexuelle. Ninajua. Na insatisfaction sexuelle haina remède yenye iko spécifique. Haina. Juu ya nini haina remède yenye iko spécifique? Ni kwa sababu gisi weye ile insatisfaction inaonekana ni tofauti na kwangu, ni tofauti na kwa mtu mwingine. Par exemple, insatisfaction sexuelle iko causée kwako na stress, huenda kwangu iko causée na stress. Sasa nikikupatia remède yenye iko spécifique, mimi naua ndoa yako na mimi naiharibisha. Alors que kazi kubwa, vision ya ministère haiko kubomola ndoa, ni kujenga ndoa, kusimamisha ndoa, kuimarisha ndoa ili safari iendelee, tukutanane wapi? Mbinguni. Sasa solution kubwa ni gani? Ya kwanza ni kuchukulia mume wako na kumsamehe na kumtengeneza. Sijui kama inaeleweka. Kumchukulia, kumsamehe na kumtengeneza. Acha nianze na kumtengeneza. Kumtengeneza msase gani? Unaweza kumtengeneza kimashauri, unaweza kumtengeneza kwa kumupeleka kwa waganga. Jukuko ingine ma insatisfaction sexuelle yenye iko causée na mamaladi. Peleka yako waganga. Bamuteste, bamutunze, baangalie réellement qu'est-ce qui ne va pas et qu'est-ce qui va. Batawapatia madawa na maconseils yengine iko médical inabasaidia. Kumvumilia musanse gani? Yawezekana ile insatisfaction sexuelle iko causée na vitu vyenye uliwahi kufanya zamani mu jeunesse. Par exemple, uliolewa, avant uolewe uliwahi kupigana mamache makomba za mingi, vita za mingi ulipigana. Kuna wengine voire même na wakatosha hata na mamimba. Aliwahi kukutanana na wanaume wenye biko na malongueur na malargeur. Sasa wake wa maisha anakia kutana iko na longueur miana largeur, ubi iko na largeur miana longueur. Déjà ni problème. Ni problème. Peut-être ulikuwa ushazoea na bahati mubaya, soit unakia kutanana mwenye aliwahi kukuharibisha ubikira wako, haiko ndio mwenye alikuoa. Sasa na iko na kufikisha ku orgasme, déjà inakuwa problème. Kutamvumilia mwa ile sens en tant que chrétienne, kama vile Mkristo uliookoka ambayo uko msafara kwenda mbinguni, ukijua kwamba mbingu zinakusubiri, mbingu zinakungoya, unamvumilia, unasema okay, d'après tout peut-être mimi nakutana navyo saa hii ni conséquence yenye niliwahi kufanya mu jeunesse. Sasa kenye kiko hapa ni mvumilie. Ndio maana mimi nashauri hapa biana kila wakati, attention, attention avec le rapport sexuel avant mariage. Upende usipopenda, itakuwa iko na maconséquences néfastes kule mbele. Raha yenye ungepasha kia kuwa pata mzuri mumwako unaweza kuiharibisha mbele ya wakati. Bo babiana benye baokoki unasikia banza nasa vile mbo mko naongea tu maneno ba pasteur ampendi tu ba enjoy raha mesa balisha oa ndio wanaanza kumbuka mashauri tuliwahi kuwapatia. Ya tatu ni kumchukulia, kuelewa kwamba njoo bwana yangu huyu. Musanse gani? Déjà ulishaelewa na kujua kama bwana yangu mie juu mimi nitosheke, mfano mie juu mimi nitosheke ifo kukwe 3 4 coups. Or bwana yangu ye nikakuka moya na najilalia yake na jisizilia yake na vinapita vile. Mchukulie. Unaweza kumchukulia, nikirudia nyuma kidogo mkadri ya kumtunza, mtafuku kuko mama dawa nikitema madawa ziko naturel. Mtafutie mama madawa zenyewe zinaweza kuwa namuongezea tena nguvu na force na kufanya seke spermatozoide yake iwe na nguvu na iwe ikuwa na produire tena watoto ya mzuri. Mfano ile tunajua shi wote depuis tunazali tungali wa bebe kalanga na muhogo. Wengine wakaongeza nani mua, wengine wanaongeza anana, wengine wanaongeza mama dazi kwa mingi, wengine wanaongeza tangawizi. Sirito hapa kwetu Kampala tangawizi kwa mweshere sana. Donc kwa na habitude ya kukunywa chai yenye kwa tangawizi, kwa na habitude ya kukula muogo na kalanga, kwa na habitude ya kukula mua, inakusaidia na kupatia nguvu, inaweza kukutosha mkilometre moja inakufikisha mkilometre ya pili. Ulikuwa unapiga kamoya, unasikia tena kanguvu kanaongezeka, kemnaweza fanya tena plan répété ili kwamba mwenzako naye afike.
Kwa sababu objectif principal ya kufanya tendo la ndoa ni kutosheka kwa watu wawili. Bibi na bwana bote bafike kuna nafasi baseme amina. Basikie bien. Shida ingine wakutanaka, watu wanaweza fuata tendo la ndoa na wataulizana maswali, eske ulitosheka? Hawataulizana. Shiba naomba tuko na ile vilema sana. Ukishamaliza tukishajimwangia yako, jinsi tulimwanga na ndio unajipenguka ba yale. Unajua kweli. Bateka tusikie unaanza ngoroma. Ba. Bibi anakuwa kwa kuangalia. Anasema basi nimchukulie tu vile ni mtumishi wa Mungu. Na bila pita vile. Mais c'est une erreur. Mnamaliza vile sasa mnapanguzana, bibi anakupanguza na tusa muulizane. Biko hai. Tuka leo ndio. Anakuambia hapana. Turudilie tena. Mnaanza tu ya pili. Yaani ili kwamba afike tu kwa nafasi. Ile ni remède yenye iko principal, yenye iko general, yenye inaweza kukusaidia mndoa yako. Parce que mwenye na maîtriser bien problème ya ndoa yako sur le plan sexuel ni wewe peke. Ni wewe peke. Sasa mimi niko naongea juu ni manière générale ya namna naweza kukusaidia. Hapana juu akutoshelei utoke sasa nje. Hapana. Ndiyo ni consequence yenye mimi naongea, lakini kama vile Mkristo vumilia hayo, usitoke nje, utoke nje juu ya nini? Unasababu kama kuzini ni dhambi? Unasababu ile? Isikuletee mama depression nyingine, mama wazo nyingine, ndio haina shida. Umetu nijirizishe kule, sijui nini na nini. Hapana, vumilia. Ni bwana yako deja, ni mzigo yako mpaka kifo kifanye nini? Kiwatenganishi. Remède ya pili na nimalize, niache kwa nafasi ya maswali. Hii remède iko mu domaine spirituel. Na mimi nashukuru Mungu parce que la plupart de tuko hapa tuko watumishi na bajakazi ya Mungu. Mutaielewa facilement. Hii remède ya pili, ayez le temps et le courage ya kuconsulter batumishi ya Mungu. Parce que kuna ma insatisfaction zengine zeziko sexuel zenye ziko causé na mademo, zeziko causé na ba mari na ba femme de nuit. Sasa usipoelewa ile na kujua kama nayo inaweza kuwa causé, hata nisogelee watumishi ya Mungu na bajakazi ya Mungu banisaidie, itakuishi. Ndio maana remède ya pili ni kukua délivré. Il faut ukuwe délivré na batumishi ya Mungu na bajakazi ya Mungu bakudélivrer sexuellement. Mimi namshukuru Mungu mu année 2017, si j'ai une bonne mémoire, nilikuwa niko kumulima Nyangezi. Niko mu 3 jours, nilikuwa naenda na programme, nilikuwa nakula après chaque 18 heures. Siku ya kwanza mimi nafika, nataka fungula, mbingu zinaniambia hapana, usifungule, endelea. Utafungula ndio kesho 18 heures. Tellement que wakati mtu uko kiroho sana hawezi katala ya Mungu. Anasema ni Mungu anasema atanitia nguvu na unaendelea. Na kweli Mungu akanitia nguvu nikaendelea. Kumbe Mungu yuko ananiprepare, ataleta dada mwenye iko na démon ya mari de nuit, ya symbole ya serpent muvagin yake. Sasa mimi niko pale, niko maombi yangu, niko naomba, naomba nguvu, nguvu, nguvu. Sasa mimi nafika. Inatoa bien? Ah, Mungu awabariki. Sasa nafika partir ya makenze ile, mimi naona badada bawili banakuya. Banakia paka kwenye niko, bananikuta niko yangu maangusho yangu pale, niko naomba, niko naomba, niko naomba. Heureusement Mungu anakuwa mwaminifu. Niko tu maono naona badada bawili banakuya. Kasema hapa ndo wanakuya. Ndio. Après quelques minutes mimi nasikia banapiga hodi, mulijio mwenyewe nilikuwa. Nikabakaribisha na nyimbo ya wokovu. Nikaanza imba nyimbo ya wokovu ambao waingie, banaingia. Sasa wanaingia, nikikala ngu kimya, niko na baangalia. Niko tu pale, umwana anasema oh, mtumishi wa Mungu tunakiwa tuombee. Nikamwambia hapa ni nafasi ya kuombea. Kila mtu anakia kuomba. Na nyinyi muombe. Banaanza maombi, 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 maombi. Ule mwenye yuko na ile démon ana insiste, baba uniombee. Nikasema acha nitoshe muhali ya kuombea udada. Iko pale na mimi niko hapa, nikanyorosha tu, nakumbuka nikanyorosha tu mkono wangu hivi. Nikatatu maneno mbili. Baba, katika jina la Yesu, wana wako wamefika hapa na wanatamani ufungulivu wako. Dada alianza lalamika.
Kumbe haiko yuko nalalamika, sa demo yuko ndani yake ndiko nalalamika. Nilikwambia tusikuye huku. Mnaona sasa, wewe mtumishi uko na moto, nini na nini? Sasa niko nasikiliza nikasema binakuwa vya yeye hapo. Mbona kwa ni mapepo hizi? Njoo nilianza deliver. Njoo nikaanza ongea na ile pepo. Wewe ni nani? Mie. Akadaka na wazia. Juu kangaliki vierge. Njoo maana na shie tuliingia na tunaikala ndio muvagin yake. Oro, d'habitude shi watumishi tunajua kama tuko na deliver mtu kisikia sasa pepo souvent tunamgusa kukichwa, kama ni kifua ndo Roho Mtakatifu aliko orienté tunamgusa kifua, kama ni hapa. Sasa pepo nasema yuko kuvaje. Pepo nasema yuko wapi? Sasa tuulizane batumishi, ndagusa vagin. Si ajijaribia. Heureusement balikia wawili, juu Mungu ni mwaminifu. Balikia wawili. Nikaambia ule mwenzake, kamata mkono yake tia hiyo pale. Sasa mimi nikagusa ndio kichwa ya ule mwenzake na ule mwenzake anatia mkono pale. Yaani kusiko na transfere pra pra pra. Pra pra pra. Niliomba, niliomba, niliomba ikalalamika, tunaenda, tunaenda, tunaenda. Mpaka si pepo ilienda. Mimi peke ndio nikaioriente. Ninakutuma sai uende mumai. Sai niko naongea uende mumai. Na pepo ikatoka ikaenda mumai. Sasa tuulizane mimi na nyie sai. Ule dada angeolewaka na ile pepo ngali muvagin yake. Oni kama mwanaume ana bahati. Soit ile démon ingirendre mwanaume kwa impuissant, ama ina murendre isipokuwa na nguvu ya kufanya tendo la ndoa, ama inakuwa nakula ma spermatozoïdes bote. Mwanaume anaejaculer ma sperma bote buko mnakuliwa kuliwa. Ndio unajua kutana watu bazalaki juu ya nini? Kumbe kuko démon iliko ndani. Amen. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema wanangu wanapotea kwa kukosa maarifa, tuache mjinga. Kama kwa vitu wenyewe vinakushinda viko un peu difficile, consulter watu wenyewe wanaweza kukusaidia. Ona watu wenye viko expérimenter na wenye Mungu alijalia neema. Parce que Mungu alituita hakutupatia madon sawa sawa. Hakutupatia maministere sawa sawa. No, kuna watu Mungu aliklase, Mungu aliwaweka juu ya kazi fulani kwa kujenga mwili wa Kristo. Sasa ukitabu werewere ya kuwakonsulte ama ya kujiona, ya kujiwazia, utakufa bure. Mimi niliwahi kuona babangu wa kiroho Bukavu, Pastor Rushingwa, Mungu ambariki kwenye hiko. Ni baba kabisa ambaye Mungu anamjaza hekima na kibali. Siku moja yuko naongea na mwenzake mtumishi. Ule mwenzake mtumishi yuko anamwambia ma exploits zenye anafanyaka. Anafanya mikutano, ana deliver batu nini na nini. Sasa yuko naongea naye, ule papa iko na don mbili kubwa. Kwanza iko hata mbili tatu kubwa za mimi peke najua. Iko na parole de connaissance, iko na esprit ya discernement, na iko na ile don ya hapana prophétie mais ya délivrance. Sasa iko naongea na mwenzake mtumishi pale pale esprit namwambia, mbona na wao uko délivrer? Ore yeye ana délivrer kama wengine. Mimi namwambia hauko délivrer? Ase ah na nini? Aseme ndi mbona niko naona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenye ana délivrer kama wengine anasema en tout cas ça c'est vrai. Nikampendaga akakuwa na humilité, akapiga magoti mbele ya mwenzake mtumishi. Niombe na mimi délivrer. Ah ya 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 ya. Baba alitia tu mkono, mama, tumaombi za vile za Mungu anataka. Una Mungu. Mimi naita Mungu ni commissionnaire. Ndio mimi namuitaka. Alidelivre le baba, mwenzake mtumishi akamdelivre. Sasa problème shi tuko nayo surtout hapa kwetu Kampala, hapa kwetu Kampala tuko na viburi mwa ya haut niveau na kudharau mahuduma na maministeri ya watu wengine. Or hatuko sawa, maneema zinazidiana. Na heshimu neema ya kwako, heshimu neema ya kwangu. Amen. Sasa tusogelee watu watakusaidia. Mundoa yako unateseka, sogelea mwenye atakusaidia. Usijibane bane na kujifunga, utafinire pabaya. Mungu atubariki. Amen. Karibu sana papa. Lakini mbele niache mic, niruhusu niseme neno hili. Nitakaribisha mama Apostle. Mama Apostle Brigitte, tasimama mama. Yeye ni mama yetu, mama yangu, ni apostle wa kanisa ya Bonde la Baraka. Ninamheshimu sana. Ni yeye anatulea pale pamoja na mchungaji wangu. Simama mchungaji baba, simama baba. Yeye ndio mchungaji wangu kanisa la Bonde la Baraka. Mimi ni mzee wa kanisa. Watu wanazaniaga kama nasikia sasa niko visionnaire. Basi niko visionnaire wa kanisa. Mimi sina kanisa yangu.
Sina na sitakuwa nayo. Sitakuwa na kanisa. Mungu akuniita nifungule kanisa, hapana. Ministeri ya kwangu inatumika ndani ya makanisa. Yeye ni mama apostle wangu na mchungaji wangu huyu. Ninawaheshimu sana na ninawapenda sana. Mungu awabariki. Amen.
Merci beaucoup. Est-ce que tunaweza shangilia kwa makofi na vigelegele? Shangilia bien, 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 bien. Shangilia tena mzuri. Asante sana mtumishi wa Mungu Patrick, Pastor Patrick. Tunashukuru kwa mafundisho. Wengine wamechelewa lakini wameprofiti kabeme ya mwisho mwisho.